Ana maradhi ya kimwili, huenda akapatwa na maradhi ya kimwili na maradhi ya kiroho, ambapo pia tunasema maradhi ya moyo, maradhi ya mwili na maradhi ya moyo, kwa sababu moyo huwa unatoa vitu. Kukasirika kunatoka moyoni, kufurahi kunatoka moyoni, kuhuzunika kunatoka moyoni, wasiwasi, kuhisi wasiwasi ni jambo ambalo lina mahusiano na moyo, na mengi yaliyosemwa sema kuna vitu fulani, kupenda, mahaba yatoka moyoni. Kwa hiyo wakasema kuna vitu vinatoka ndani ya moyo, alafu kuna vitu vya nje ya mwili, kwenye mwili. Mtu anapokuwa amekasirika, je, kuna dawa anaenda kumeza ili akimeza ile dawa kukasirika kunaondoka? Au mtu akiwa amependa, ili kukontroli yale mapenzi yake, je, kuna dawa inamezwa, akishameza ile dawa, je, penzi laondoka? Kwa kuna vitu vina mafungamano na moyo. Je, mtu anapokuwa na huzuni au anahisi wasiwasi na mawazo mengi, je, ni kwenda kwa daktari, kuna dawa hiyo ukimeza wasiwasi inaisha? Zipo nyingine zimetengezwa. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwisha eleza nyoyo hizi hupatwa na maradhi, fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao kuna maradhi. Je, hayo maradhi yanatibiwa vipi? Maradhi yaliyopatwa na yaliyotoka ndani ya moyo. Ndio maana wakasema madaktari wote tunawafahamu wao wanatibu mwili, lakini mitume kazi yao ilikuwa ni kutibu nyoyo. Wao walikuwa wanatibu, ni madaktari wa nyoyo, wakati madaktari wa mwili ni hawa wa kawaida. Sasa tukiangalia mwili unapatwa na maradhi na moyo pia unapatwa na maradhi. Maradhi gani yaliyo hatari zaidi? Maradhi yaliyo hatari zaidi ni maradhi ya moyo, kwani maradhi haya ukipatikana nayo, hata maradhi ya moyo inayosema hisia, sisemi hayo, maradhi ya kimoyo.
700.
Haya maradhi yanampofosha mtu, yaani moyo unapofoka unakuwa hauoni. Mtu anaweza akafanya unyama, wewe mpaka ukashangaa, kwani huyu ni mtu wa kawaida huyu? Lakini ni moyo ule umefunikwa, umekwisha pofoka. Na ndio maana Allah akasema fawailun lilqasiyat qulubuhum, ole wao wale ambao nyoyo zao zilikwisha pofoka. Fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub, hakika macho hayapofoki, kinachopofoka ni moyo. Moyo ukipofoka ndio mtu anakutendea unyama ambao wewe huamini, mpaka usema huyu ni mwanadamu au ni mnyama. Ni moyo umepofoka. Kwa hiyo yuko tayari kufanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Wewe ambaye moyo wako bado haujapofoka unahisi ugumu fulani.
220. 220.
Sasa maradhi haya yanakuwa ni maradhi hatari ambao madaktari wake ni wachache, walikuwa ni mitume na hawa wanachuoni wanaowarithi mitume.
20. Hizi ni ngapi? 200. Kwa hivyo itakuwa
Kwa leo wanadamu wameenda mbio kweli kusomea udaktari wa mwili, lakini ni wachache sana wanaosomea udaktari wa moyo, ambapo mtu akipatwa na maradhi ya moyo, Allah anaeleza huyu anaenda jahanamuni.
700, 200 na 800, 900. Hii mbona ni kidogo?
Afadhali ukipatwa na maradhi ya mwili ya kawaida, haijasema kwamba enda motoni au utapona labda, lakini ukipatwa na maradhi ya moyo, fawail, Allah sema fawail, huyo anaenda katika wail, fawailun lilqasiyat qulubuhum.
Ndio nasema. Hii ni ngapi? Hii ni ngapi? 800.
Sasa moyo Unapokuwa mgonjwa ambapo unakuwa sana una kutu moyo ule, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fahiya kalhijara, moyo ule unakuwa kama ugumu wake ni kama ugumu wa jiwe, au ashaddu qaswa, au unakuwa ni mgumu hata kuliko jiwe.
900 sio 900 960. Ukichanganya na hizo. Ngoja, wacha hesabu kwanza.
Mwanadamu anatekeleza zaidi hata ya mnyama, ni kwa sababu moyo umepofoka.
Haya, acha tungoje hizo.
Sasa ndio maana tukasema suluhisho wa moyo huu ambao mhusika ataishi maisha ya wasiwasi,
1000, 1000, 260.
atahisi kwamba hajatulia, na hata kama ana kila kitu anaona nikipata hichi nitatulia, akipata bado moyo bado enda mbio, sababu ni moyo ambao uko mbali na Mungu, na moyo ambao uko mbali na Mungu matokeo yake ndio hayo.
Changanya.
Napata mtu amemuua mwenzake, amemkatakata mapande, amemtia ndani ya sufuria, anamla. Kuna tukio hilo lishawahi tokezea, ilionyeshwa katika mme mmoja amkatakata mkewe mapanga na kumtia sufuria nini. Aliposhikwa sasa alinikasirisha, nilikuwa nataka nimtafune kabisa. Sasa mwanadamu anafikia kiasi kama ni moyo huo umepofoka, hauoni. Moyo unapokuwa kipofu hauoni la haki wala la batili. Yaani huu moyo ukiachiwa unapopofoka, mfano ukapenda kitu, basi mtu yule hata ukimwambia hii ni hatari hataki kusikia, na yuko tayari kufa kwa sababu ya yule mpenzi yule. Kwa sababu nini? Moyo. Kwa hiyo moyo ni sehemu muhimu sana, inaweza ikahatarisha mtu maisha yake na hata ikampelekea kufanya mambo ya kuacha wengine wanafungua vinywa, ndio kajiua hivi. Yaani inakuwaje kuwaje mtu anapanda juu ya feri ajirushe? Inakuwaje kuwaje? Ni moyo umefungika. Inakuwaje kuwaje mtu ajitie ajinyonge, anasikia uchungu lakini ajinyonga? Ni moyo umefungika ule. Kwa hivyo ni maradhi mojawapo ya hatari kabisa, na watu watahangaika ikiwa mwanadamu hatofata yale ambayo mitume ameeleza ya kwamba njia hii na hii na hii ndio inatumika kutibu haya maradhi, basi matokeo yake ndio haya ya mtu kujiua. Kwa hiyo lazima aurejeshe moyo wake kwa Mungu. Moyo unapomjua Mungu basi unatulia. Ndio maana nyoyo za Waislamu kwa kuwa walikwisha mfahamu Mungu wao na nyoyo zao zikatua hapo, basi nyoyo zao zitakuwa zimetulia. Ni nadra sana kuweza kupata Muislamu anafanya ukatili kama huu ambao tunasikia huu. Ni nadra. Kila ripoti inayoletwa utapata ni John, si Njeri, si nani. Alhamdulillah, kwa sababu moyo wa Muislamu ushamjua Muumba wake na unajikurubisha kwake. Lakini sasa kuwa makini, sababu usiwe mtekwa wa shetani, sababu shetani anazirondea rondea nyoyo hizo ambazo ziko karibu na Mungu ili azitoe kule. Kwa njia ya kwanza tumeeleza, jikurubishe kwa Allah, basi moyo utatulia. Wabillahi.